Yaani hiyo siku Mwambino itabidi akae chini ajitafakari. Kwa nini Harmonize amemtolea albamu rais wake? Oya nyinyi, afu baadaye mnasema mchawi yule, mchawi yule. Wewe jiulize, kidume kimechukua ukumbi mzima, mchezo ni Mlimani City mzima Makonde kaichukua. Diamond na muziki wake ameanza wote, amechukua lini Mlimani City? Anakata nusu hivi. Anaweka panzia hivi, anapiga piga kelele huko huko, anaachia wengine. Makonde kachukua ukumbi mzima. Ndio kwa mara ya kwanza msanii wa Tanzania, sio Mtanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, inawezekana hata Afrika mzima, hamna msanii aliyesema hii albamu ya rais wake. Nani kaongea? Google hapo, kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria, Botswana, Ghana, sehemu zote hadi Nigeria. Huyo Davido kamwimbia rais lini?
Davido.
Wizkid, akina Tiwa Savage, wale wengine walipotea kimuziki, akina P Square. Oya, Harmonize anafanya vitu vinavyoeleweka. Wasanii wenu nyimbo zao mimi nakwambia kila siku, chomeka, chomoa, njoo ghetto, chukua pikipiki, chukua usafiri, mvua inanyesha sasa hivi, njoo sijui nini, sijui nini.
Hamna nyimbo kwamba panda bodaboda uje.
Hamna mule, sijui panda bodaboda njoo na karanga, sijui chukua energy huko, hamna mule.
Huo mjumba.
Huo mjumba unabomoka. Mambo sasa hatutaki kwenye albamu yetu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na MENEJA Dingano, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Disconnect huyo, ametoka kuachia mwezi uliopita goma lake la Nanusu. Sasa amekuja na Disconnect Harmonize featuring Marioo, na juzi bwana aliongea na waandishi wa habari bwana Mlimani City pale kuhusu hiyo tarehe 25 kwenye uzinduzi wa albamu yake. Akasema kwamba albamu yake bwana ameidedicate moja kwa moja, inaitwa Muziki wa Samia MS. Ndio kitu ambacho kimezua gumzo kwelikweli kwenye mitandao. Wengine wanamchana, wanampa makavu live Harmonize kwamba mwamba kazingua bwana, imekuwaje tena muziki wa Samia? Sasa nikaona nije hapa kwa MENEJA Dingano, ameonaje wanazengwe kulalamika ama mashabiki kutopendezwa na hilo jina la muziki wa Samia? Dingano, ni aje mwanangu?
Bana fresh.
Kama kawa. Bwana, kwanza hongereni bwana, tumeona Harmonize ametaja rasmi kabisa jina la albamu yake ya 5. Hongereni sana.
Asante sana.
Umeonaje kwanza baada ya Harmonize kutaja jina?
Mimi kwangu mimi binafsi kama mwanafamilia, mimi kwangu naona iko sawa kabisa.
Au unaona fresh kabisa?
Harmonize kila albamu anavyotoa, kwani albamu yake ya kwanza alivyotoa ilitaja jina?
Hakutaja.
Hakutaja. Ya pili?
Hakutaja.
Ya tatu?
Hakutaja.
Ya nne?
Hakutaja.
Unashangaa vipi ya tano akataja jina? Ni vitu vya kawaida, huwezi jua, hizo ni system za muziki.
System.
Na yes, na kamati kuu yake ilimwambia afanye vitu hivyo. Na mimi naamini akina Jembe ni Jembe, akina Chopa sio watu ambao wajinga sana waweze kufanya vitu ambavyo kwa wao vitakuwa vina faida. No. Kwangu mimi naona kwamba kila kitu kilikaa sawa. Kuanzia bodi, mwenyekiti, sijui Harmonize mwenyewe, Chopa, Jembe ni Jembe, akina Sam Chopa, timu mzima Konde Gang ilikaa chini kaamini kabisa ikifanya hiki kitu kitaenda viral. Kwangu mimi iko poa kwa sababu kama albamu ya kwanza amefanya kimya kimya, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kwanza ile pale unaona kama ya kwanza kafanyia wapi?
Mlimani.
Na kwa nini Mlimani City nakwambia hamna kiingilio? Ukialikwa alikika. Hataki hata 5,000 yako. Ni usafiri wako tu wa kwenda kuhusika kwenye nini? Sherehe ya albamu tarehe 25 mwezi huu. Si ndio bana? Kwa hiyo kwangu mimi iko poa tu na kila kitu mimi kwangu mimi kiko sawa. Na hadi kwa upande wa Harmonize mpaka sasa hivi bado iko tizi, bado mazoezini, anafanya kile kitu ambacho tarehe 25 aje kuwakosha wananchi pamoja na mama Kizimkazi mwenyewe. Kwangu mimi iko good tu. Yeah, huyo mwanazengu ambaye anaongea sijui nini afanye yeye. Umeelewa sijui kwa alafu hebu niambie toka hii nchi iundwe nani ana albamu 5? Ni msanii gani? Labda wewe ukigugu unaweza ukaniambia. Mimi sina kumbukumbu mpaka sasa hivi kama Harmonize ndani ya miaka 7, sio bana, ana albamu 5. Wewe unachukuliaje kwa kichwa? Wakati kuna Wandewa hapa mpaka sasa hivi ana albamu 2 tu.
Wandewa.
Wewe unajua Wandewa?
Wandewa ni wakina nani?
Wewe wajui? Hao hao ambao sasa hivi wanahangaika hangaika duniani huko.
Wana albamu 2.
Wana albamu 2 mpaka sasa hivi kwenye maisha yao ya muziki. Hauwezi kuniambia ni msanii mkubwa. Umeelewa sijui, lakini Harmonize mpaka sasa hivi amekaa ndani ya miaka 7 na albamu 5. Hii albamu ya 5. Sawa? Bado mizigo inakuja. Umeelewa sijui? Kwangu mimi Tanzania kwa kizazi cha kisasa sidhani zaidi ya Harmonize.
Inaweza nikawa na kumbukumbu kama kuna msanii ametoa albamu kama 4, 5, 6, 7, sidhani bado. Sidhani kwa sababu kipindi hicho kwanza albamu ilikuwa single tu, nyimbo nyimbo nini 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 unajua, lakini Mwamba ametoa albamu ya kwanza. Ametoa albamu ya pili imeenda. Ametoa albamu ya tatu imeenda. Ametoa albamu ya nne ya kimataifa imevunja rekodi. Umeelewa sijui? Sasa hivi amemwimbia mama Kizimkazi. Mimi kwangu mimi haina shida. Sikamwimbia rais wake. Na sio kwamba nyimbo zote anamwimbia rais wake, no, ila chanzo na kiini ni rais, lakini kuna nyimbo nyingi za maisha. Umeelewa sijui? Kuna nyimbo nyingi sijui za furaha, kuna nyimbo nyingi za klabu, kuna nyimbo nyingi kama hivyo ma disco night nini yapo humo ndani, au sio bana? Una enjoy. Kwa hiyo utataka wewe tu uende kwa mama Kizimkazi utasikiliza nyimbo zake. Ukiona fresh, hebu subiri kwanza, unaenda mbele unakuta mambo ku dance floor nini, unazikuta hizo nyimbo, au sio bana? Ukienda mbele unaweza kukuta nyimbo za klabu. Ukienda mbele, yani kila aina ya nyimbo ziko humo. Ila mwisho wa siku Mama Kizimkazi ndo mwenye albamu yake.
Sema kwamba ndani ya album ya muziki wa Samia kuna ngoma 20.
Ngoma 20. Inawezekana ikawa kuna ngoma 5 tu za Mama Samia, ngoma zingine zote ambazo sisi tunazihitaji zipo vile vile.
Za kubeng.
Yes, kuna ngoma 10 za Mama Samia, lakini kuna ngoma 10 zingine zote zitakuwa ambazo za kwetu sisi kama sisi. Kwa hiyo kile ni kama kiini, yani kiini bana, chanzo ni nini? Chanzo ni Mama Samia. Tuna play. Lakini sio nyimbo zote zitakuwa za mama, hapana. Harmonize hawezi kuwa chizi kiasi hicho. Sawa bana. Ila kuna nyimbo ambazo atamuimbia Mama Kizimkazi, sio kumuimbia yeye, yale mazuri ambayo ameyafanya. Sawa, inawezekana ataanzia kwa John, sawa bana, akamwachia kijiti mama.
Pale kuna muziki wa Samia.
Muziki wa Samia nimekuambia hivi, ndani humo kutakuwa na bongo flavor, kutakuwa na taarabu, kutakuwa na reggae, kutakuwa na singeli, kutakuwa na madisco night kama haya. Umeelewa? Sio kwamba eti Samia eti ndo nyimbo zote Samia, hajamaanisha hivyo. Ila albamu inamhusu nani? Bi mkubwa.
Bi mkubwa ametengenezewa album special.
Yes. Mama Kizimkazi. Kwani kuna shida gani? Tulimwimbia Kajala si albamu yetu. Sasa hivi bi mkubwa afu rais Kajala nani si mpenzi tu. Na tumeachana naye. Alafu tunamwimbia rais. Ni kitu kikubwa kwangu mimi. Ndio kwa mara ya kwanza msanii wa Tanzania, sio Mtanzania tu, Afrika Mashariki na Kati. Inawezekana hata Afrika mzima hamna msanii aliyesema hii albamu ya rais wake. Nani kaongea? Google hapo. Kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria, Botswana, Ghana, sehemu zote hadi Nigeria. Huyo Davido kamwimbia rais lini?
Davido.
Wizkid, akina Tiwa Savage, wale wengine walipotea kimuziki akina P Square. Ushasikia P Square wameimba albamu mzima na mwimba rais. Iko ni kitu kwanza ni tofauti ujue.
Harmonize Afrika nzima yeye ndio mwanamuziki wa kwanza kumwimbia rais.
Inawezekana kwangu mimi, inawezekana kwa upeo wangu mimi wa haraka haraka au sababu ninavyofuatilia system ya muziki ndio naweza nikasema Afrika mzima ndio msanii wa kwanza kumwimbia, yani kutoa albamu kwa sababu ya rais na kuita jina la rais. Niambie wapi?
Jamani, wapi huko mlishawahi kuona?
Labda unisaidie. Inawezekana kuna kitu kidogo nimesahau. Lakini kwa upeo wangu na umri wangu mpaka akili yangu ilivyo sasa hivi, sijawahi kuona hii nchi ya Afrika toka tupate uhuru. Afrika mzima, sio Tanzania tu, Afrika mzima. Sijawahi kumuona msanii amemwimbia rais au ametoa albamu akaweka jina la rais. Sijawahi kuona.
Sijawahi kuona kabisa.
Labda Kenyatta sijawahi kuona, au sabana akina nani au sijui au nani sijui Nkurunziza sijawahi kuona, akina Mugabe sijawahi kuona.
Nkurunziza huko. Tshisekedi.
Akina huyu hapa Mganda sijui Museveni sijawahi kuona, au sio bana. Hadi hapa kuanzia marehemu Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, amekuja paka Magufuli, sijawahi kuona. Mungu alaze mahali pema peponi, amina. Hivyo.
Kwa hiyo Harmonize
Amefanya kitu kikubwa, hamna msanii aliyofanya hicho kitu. Unajua mwisho wa siku lazima watu waangalie. Hebu jiulize, mwanaume kachukua ukumbi mzima.
Mlimani pale.
Diamond mwenyewe na yule kipindiko yuko Nazari. Tebo pale milioni 10 20, hakuchukua ukumbi mzima.
Kwa nusu pale.
So anakata. Wewe umesema wanakata na kapanzia. Umeelewa? Ila kidume cha Kimakonde kimoja tu kimechukua ukumbi mzima.
Ukialika,
Ukumbi mzima. Ukialika alikwa. Tena fika pale umenukia, usije umepauka. Nenda kabisa saluni, piga mascrub, piga massage, yani ingia kabisa dukani. Vunja kidogo ndo unadondoka pale Unyamwezi, unatulia, unamwangalia ile Harmonize pale, mama Kizimkazi yupo kwa mbali unamchora hivi. Maana lazima atakuwepo mjengoni. Hatuwezi kumwimbia si albamu afu mwisho wa siku asije mjengoni. Iko kitu hakipo.
Bi mkubwa.
Lazima atakuwepo.
Bi mkubwa pale.
System. Serikali itakuwepo pale Mlimani City siku hiyo. Wewe jiulize, kidume kimechukua ukumbi mzima, mchezo ni Mlimani City mzima Makonde kaichukua. Diamond na muziki wake ameanza wote, amechukua lini Mlimani City? Anakata nusu hivi. Anakapanzia hivi, anapiga piga kelele huko huko, anaachia wengine. Makonde kachukua ukumbi mzima.
Kuna wasanii
Mama Kizimkazi au serikali yako yote siku hiyo itakuwa Mlimani City. Nani huyo? Makonde kutoka Chitoholi. Nani anaweza mambo kama hayo?
Kigoma anaweza kufanya vitu kama hivyo. Wasanii wao wote hawawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukifanya unajiongezea vitu fulani hivi, umeelewa sijui?
Udambu udambu.
Yaani unajiongezea kwanza uwezo, unajiongezea mafansi, mawaziri, wabunge. Hebu chukua na nusu. Imagine ile ngoma ndo angeimba Mwambino ingekuwaje?
Hii na nusu.
Ndo angeimba yeye yani.
Samia mwanamke na nusu, Ummy Mwalimu.
Kwa nini Harmonize kila siku nyimbo zake zote anachukua vivutio? Hata ukichukua ile ngoma ya mwisho, ile ngoma yake ile ambayo imehit sana hapa na ile ambayo amepiga Kariakoo pale. Inaitwaje ile ngoma? Nimesahau kidogo.
Kariakoo ngoma gani?
Ngoma moja hivi mpaka Mwijaku akasema mimi sijalewa. Harmonize ukiangalia haya, hebu chukua sijalewa. Ni vivutio tu pale vya nchi yetu. Au sio bana? Chukua ile ngoma Zanzibar. Naye anaweza kaimba Oya, Harmonize anafanya vitu vinavyoeleweka. Wasanii wenu nyimbo zao mimi nakwambia kila siku, chomeka, chomoa, njoo ghetto, chukua pikipiki, chukua usafiri, mvua inanyesha sasa hivi, njoo sijui nini, sijui nini. Hebu imagine Harmonize anaondoka pale Zanzibar, aenda kupiga show.
Oh, Zanzibar.
Aondoke na kijiji. Kawaheshimu na ameonyesha vivutio vyote vya pale. Kamchukua Bruce Lee sijui nani sijui yule wapi Mrwanda sijui kamtia mle ndani, wamedondoka na bitu, wataondoka na kijiji. Mwinyi anamwambia njoo ndugu yangu, chukua bahasha pita hivi. Lazima yani kuna vitu vingine ukivifanya unajiongezea vitu.
We.
Umeelewa? Sasa Harmonize kwa nini amemwimbia Mama Samia? Wewe ujiulize.
Nimeona comment, Harmonize sasa hivi imekuwa chawa.
Sio chawa, watu wanaishi mjini kwa system, watu wanaishi mjini kwa sababu ya kutafuta dola, watu wanaishi mjini kwa sababu ya kutafuta hela. Hapa kila kitu ni hela. Umesema ndugu yangu. Hapo ukaenda kukojoa hapo kidogo hela hapo. Utaenda kukojoa wapi hapo?
Sawa, kuna
kuchukua maji hela. Ukitoka sasa hivi hapa dadala hela, kule Pamtoni hela, kuna kila kitu hapa da, mpaka unaenda kulala wewe unapumzika na wife au na mpenzi wako. Dola ishatumika.
Kuna jamaa moja alicomment akasema kwamba mimi niko Arusha si wapi wapi, nilipanga nije Mlimani City lakini sitaweza kuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya jina la album.
Nani?
Wana comment huko.
Sasa mtu ameshiba magimbi huko au sema ana simu yake ya Tecno anaongea ujinga. Lakini mule ndani huwezi kukuta chomeka chomoa.
Eh?
Albamu ya Harmonize ya safari hii huwezi kukuta chomeka chomoa. Njoo ghetto mvua inanyesha hamna, kwa sababu nyimbo ya Mama Kizimkazi. Kutakuwa na nyimbo ambazo zina ladha za kifamilia, za watu wazima, ukikaa na wakwe, mawaziri, wabunge, marais tofauti tofauti wanasikiliza. Kwa hiyo maana yake Mola Harmonize hawezi kuweka hizo nyimbo ambazo nyinyi mtazikuta mtaani.
Hamna nyimbo za ajabu humu ndani.
Mule ndani hamna nyimbo za sijui njoo njoo, sijui toa panzia, sijui piga deki hapo, sijui hamna mle ndani. Nyimbo zote zimeenda shule kiutu uzima kwa sababu ya Mama Kizimkazi. Umeelewa sijui?
Hamna nyimbo kwamba panda boda boda uje.
Hamna mule sijui panda boda boda njoo na karanga sijui chukua energy huko, hamna mule. Sawa? Mule nyimbo zote zimeenda shule. Ukisikiliza wewe unasikiliza na familia, mkweo, mjukuu, babu, shangazi, kitukuu, na mnasikiliza nyimbo mkaenjoy. Sawa bana? Ila nyimbo zao zile za ajabu ajabu au vituko vyao waambie mkasikiliza nje.
Huo mjumba.
Huo mjumba unabomoka. Mambo sasa hatutaki kwenye albamu yetu. Sasa mjumba gani huo? Kuna nyimbo mpya hapa. Kuna hivi kumbe baada ile sijui nini ile kwa Masava, kumbe kuna nyimbo hapa ya Diamond na Zuchu. Jana nimesikiliza, unajua jana nimekaa na wife. Ananiambia hebu niweke flash. Sasa ile ngoma nimesikiliza kama dakika 5 hivi.
Inaitwa Raha.
Raha eh? Nikasikiliza nikaona huyu nani? Nikamuuliza akaniambia Diamond huyu yuko na Zuchu. Diamond na Zuchu, hii ngoma imetoka. Mbona ngoma imetoka muda tu? I say nchi inaenda kasi. Ndugu yangu Mwambino, jitazame kwa jicho la nne.
Nani?
Ndugu yangu Mwambino ajitazame kwa jicho la nne. Huyu Harmonize huyu. Mkitaka kujua Harmonize ni mtu na balaa na nusu, subirini kesho kutwa tarehe 25.
Mtu balaa na nusu.
Yes, subirini Mlimani City inavyotaka kwanza kulindwa, ulinzi mkali. Sawa? Alafu subirini yule mwamba Majizo anachotaka kukifanya pale. Ndio mtajua kabisa sound inafungwaje, show inakuwaje, shughuli zinakuwa na wenye shughuli zao. Umeelewa? Mlimani City tarehe 25 mtakuja kuamini Harmonize sio mtu wa kawaida. Yaani hiyo siku Mwambino itabidi akae chini ajitafakari. Kwa nini Harmonize amemtolea albamu rais wake? Oya, nyinyi. Alafu baadaye mnasema mchawi yule, mchawi yule. Hizo ni system. Anabonyeza tu fye, anapita hivi.
Mwanga huyo.
Mwanga huyo, mwanga vipi amemshika? Oya. Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alimshika nani? Si Harmonize. Kwani Magufuli alimwambia Harmonize akagombea ubunge huyo? Wapi kwao Tandahimba huko sijui wapi. Kuna angeenda angeondoka na kijiji. John si yupo, angemwambia mpeni huyo. Au? Si ndio? Aya, sasa hivi Harmonize huyo huyo Baada ya mzee kupepea au sema na Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Mama Kizimkazi naye kamkata, kamwambia njoo mjukuu wangu, nimeachiwa wewe ulisi. Haya, tuondoke na kijiji. Hamna ni kugusa wala ni kushika shavu. Fanya kazi, kuwa na uhuru, ila tu hakikisha usifanye mambo ambayo hayatakiwi kwenye serikali yako. Full stop. Ana shida gani Harmonize sasa hivi? Wewe utamgusa Harmonize?
Sawa, unategemea nini mapokezi ya albamu ya Harmonize? Yeah?
Sio kutegemea nini. Kwangu mimi Harmonize simdai. Kwanza mashabiki wa Konde Gang wote hatumdai Harmonize. Iko cha kwanza. Anavyovifanya vyote sisi tunaburudika. Hivi wewe unafikiri Vitamin Music inapatikana wapi? Konde Gang. Kuna muziki mzuri sasa hivi unapatikana wapi? Muziki yao yote sinakwambia hapa chomeka chomoa, mjumba mjumba unabomoka na kila kitu. Hizo sio nyimbo za kusikiliza, sina familia. Sawa, ila tukikaa hapa tunakula mambo yetu tutasikiliza. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku ninachokitegemea mimi mapokezi yatakuwa makubwa na Harmonize anakuja kuvunja sasa rekodi ya muziki wa Bongo Flava kutoka uanze. Wandewa watakuwepo. Hawatakuwepo pale ukumbini, lakini naamini tena ninavyomjua mimi Makonde atawalika wote. Na kwa heshima ya mama unakataa vipi? Diamond akiwaambia, yani Harmonize akimwalika Diamond hawezi kupinga, hiyo ni oda kutoka kwa mama Kizimkazi.
We,
Anapinga vipi? So alienda Ikulu kufuturu. So alishikana pale wanacheka cheka na fly. Lakini mwisho hapo baada ya pale tumechomoa betu kama kawaida yetu. Tumepita na kijiji. Sawa? Kwa hiyo Mwambino akialikwa lazima haje kwa sababu oda kutoka kwa mama Kizimkazi. Hiyo haipingwi hiyo. Ukipinga kosa. Rais akishaongea hiyo ni oda. Bana tayari imeisha hiyo.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Diamond ukumbini pale.
Alikiba tegemeeni kumuona. Tena Alikiba familia, kwa nini asije? Yaani kama mama si yuko ukumbini, ukiitwa unakuja. Ndio maana Makonde amesema ukiitwa itika au ukialikwa alikika, maana yake hiyo ni oda kutoka Konde Gang au kutoka kwa jeshi na oda kutoka kwa mama Kizimkazi ambaye ni rais wetu. Unapinga vipi wewe?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.